Zake jamani, kifo kitamumbua. Afichaye uovu wake nasema kifo kitamumbua. Kwa kuwa mshahara wa dhambi ni mauti. Afichaye dhambi zake jamani, kifo kitamumbua. Afichaye uovu wake nasema kifo kitamumbua.
Siri za nini ndugu zangu? Siri za nini ndugu zangu? Mungu anaona hizo siri. Mungu anaona hizo siri. Siri za nini ndugu zangu? Siri za nini ndugu zangu? Mungu anaona hizo siri. Mungu anaona hizo siri.
Anania alipoulizwa swali, kwa nini umemficha Mungu sehemu yako ya mali? Akadhani ni siri, akamdanganya Mungu pasipojua kuwa Mungu anaona vya sirini. Mkewe naye Safira akaulizwa swali, hii ndiyo thamani ya uwanja mmeuza? Akamficha Mungu akasema ndiyo ni yenyewe. Walisahau kuwa Mungu anaona vya sirini. Walipodanganya tu mauti kawapata. Nataka niwaambie nyinyi wenye siri za dhambi, mbona mioyo yenu ina siri nzito? Mbona mioyo yenu mmeficha vitu vikubwa? Jihadharini msijepatwa na mauti. Hii ni sauti ya Mungu, isikieni. Mimi mtumishi wake nimetumwa. Kama ni ukweli basi acha niseme. Yeah. Oh, yeah, hizo
Siri za nini ndugu zangu? Siri za nini ndugu zangu? Mungu anaona hizo siri. Mungu anaona hizo siri. Siri za nini ndugu zangu? Siri za nini ndugu zangu? Mungu anaona hizo siri. Mungu anaona hizo siri.
Wakristo wengi ukiwatazama kwa macho waweza sema ni wanakondoo wazuri sana, lakini kumbe mioyoni mwao ni mbwa mwitu wakali wanatisha. Na nyinyi wachawi makanisani mnafanya nini? Hivi mwafikiri mnayoyafanya Mungu hayaoni? Na nyinyi wambea waongo makanisani mnafanya nini? Hivi mnadhani mnayoyafanya Mungu hayaoni? Na nyinyi wazinzi walevi mnafanya nini? Hivi mnayafanya mnafikiri Mungu hayaoni? Taka niulize, hayo yote mnamficha nani? Au nanyi ndo wale wakina Anania na Safira kasoro majina? Kasoro majina. Mtawaficheje wachungaji huo uchawi wenu wakati Mungu wa mbinguni anawaona? Mtawaficha mpaka lini wachungaji njia zenu mbaya wakati Mungu wa mbinguni yeye anawaona? Hivyo nawasihi basi ndugu, tubuni kabla siku mbaya haijaja kwenu, kabla siku mbaya haijaja kwenu. Oh, yeah.